Ni siku ya Jumatatu ya tarehe 11 ya mwezi wa tatu mwaka 2019 ambapo tunakutana tena asubuhi ya leo hapa AyoTV na millardayo.com. Kila siku asubuhi tuko hapa kwa ajili tu ya kuangalia habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania. Na leo tunayo magazeti mbalimbali ambayo yametufikia hapa mezani kwetu, magazeti ya michezo, dako pamoja na magazeti ya hard news. Karibuni sana kwa ajili ya kupata habari hizi mbalimbali. Jina langu naitwa Alice Tupa, na kwa siku ya leo ninaanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti hili likiwa na habari mbalimbali zinazosema Lowassa kutikisa uchaguzi CCM. Ndio habari kubwa kwa siku ya leo ambayo imeandikwa na gazeti la Mwananchi, na habari hii utaipata na kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Vile vile mwanzo mwisho ajali ya ndege Ethiopian Airlines, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Jinsi ilivyopangua kifungo cha miaka alivyopangua kifungo cha miaka 97, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Lakini vile vile dakika 180 zaimaliza KMC, habari ya michezo hii inaendelea kupitia ukurasa 32. Mvua ya mawe yaacha maafa Same, kaya 93 hazina pa kuishi. Ndizo habari mbalimbali kwa siku ya leo zinazopatikana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Katika ukurasa wa nyuma, habari za michezo kwa siku ya leo zinasema kwamba dakika 180 zaimaliza KMC. Vile vile Simba inakosea hapa kimataifa, Liverpool yaivutia kasi Man City. Zote hizi ni habari za michezo za kitaifa na kimataifa ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Basi unaweza kupata nakala ya gazeti hili kwa habari hizi zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Vile vile tunalo gazeti la Habari Leo lilikuwa na habari mbalimbali zinazosema Kenya apoteza abiria wengi ajali ya ndege ni 32, Uganda na Rwanda zafuatia, hakuna Mtanzania, ni ndege Ethiopia iliyoua abiria wote 157. Ndio habari kubwa kwa siku ya leo, pia ndio habari ambayo imejitokeza kupitia magazeti mengi ya Tanzania kwa siku ya leo. Vile vile kuna habari inayosema kiini shule kongwe kufelisha kuwekwa hadharani karibuni. Vile vile muundo mpya ofisi ya mwanasheria waleta tija, safari za ATCL China India zaiva, malipo kwa wakulima korosho bado kala moto. Habari ya michezo nasema Yanga inyuka, KMC yaendelea kushika usukani. Ndizo habari mbalimbali kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo, habari za michezo na burudani zinasema kwamba Yanga inyuka, KMC taifa, Mogela mtaja Okwi kipigo Simba. Vile vile Vanessa afunguka kuhudhuria misiba, China ya waita wasanii wa kike Tanzania. Basi unaweza kupata nakala ya gazeti hili la Habari Leo kwa habari hizi zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Nipashe Mwanga Jamii kwa siku ya leo limeandika Sumaye afunguka kumfuata Lowassa. Vile vile operation nyumba kwa nyumba, kodi ya majengo, ajali ndege ya ua 157, serikali yawatangazia kiama waajiri wanyanyasa wanawake. Habari hizi zote utazipata kwa kupata nakala ya gazeti la Nipashe kwa siku ya leo Jumatatu. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe, habari za michezo zinasema kwamba Aussems asema Simba itafuzu hivi kafu, asema AS Vita lazima idondoshe pointi taifa, huku akichambua kuwa mechi hiyo itakuwa. Lakini Yanga inajipigia tu ligi kuu bara. Sosha asema mimi na United tunatakana. Zote hizi ikiwa ni habari za michezo za kitaifa na kimataifa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe. Uhuru kweli daima limeandika kibano kikali chaja kwa wasiolipa kodi ya ardhi, msako kuhusisha upekuzi mzito wa nyumba kwa nyumba. Vile vile wanaotusi viongozi sasa jela inawahusu. Waziri Lugola aonya aweka mguu sawa makamanda wote jeshi la polisi. Habari nyingine kupitia ukurasa wa gazeti la Uhuru nasema wafichua dawa ya changamoto za elimu nchini, lakini waajiri waliowafukuza kazi wanawake sababu ya mimba kukiona cha moto. Ndizo habari mbalimbali hizi kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru vile vile habari za michezo kwa siku ya leo zinasema Yanga yanogewa kileleni, Shishimbi apiga moja taifa, kocha Simba aomba nguvu, Liverpool raha. Zote hizi utazipata habari hizi kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Uhuru kwa siku ya leo. Tanzania Daima sauti ya watu limeandika hatima waliomteka Mo wiki hii, IGP Sirro ajipanga kueleza umma kila kitu. Vile vile ajali ya ndege yatikisa dunia ya watu 157, Kenya yapoteza raia wake 32. Chadema yasema Lowassa kaa kimya. Ni habari nyingine hiyo pia kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima na nyingine mbalimbali mbali, zote hizi utazipata kwa kupata nakala ya gazeti la Tanzania Daima kwa siku ya leo. Tuangalie habari za michezo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Tanzania Daima. Habari hizi zikisema Yanga hii jeuri, Vile vile Simbu Sule watangulia Olympic Tokyo 2020, lakini bosi soka la Kenya afa ajali ya ndege Ethiopia. Barcelona moto chini La Liga. Zote hizi utazipata habari kwa kupata nakala ya gazeti la Tanzania Daima kwa siku ya leo. Mtanzania limeandika ndege Ethiopia ni yaua watu 157, yapoteza mawasiliano na kuanguka. Kenya yapoteza raia 32. Mtanzania simulia alivyonusurika katika ajali. Vile vile Lowassa azidi kuibua mjadala. Kafu Lipumba yasema mkutano pale pale. Lugola agiza kukamata wapinzani wanaomtusi rais. Yanga yakoleza utamu mbio za ubingwa. Habari hizi zote mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa gazeti la Mtanzania unaweza kuzipata na kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili. Katika ukurasa nyuma gazeti hili la Mtanzania vile vile habari mbalimbali za michezo na burudani zinasema huu mchezo hakuna kuchagua, Yanga yakoleza utamu mbio za ubingwa, inyoosha KMC na kuvuna pointi 3, mabao 6 yaipa kiburi Azam FC, Guardiola mwombea radhi Raheem Sterling. Zote hizi ni habari za michezo za kitaifa na kimataifa ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa nyuma gazeti hili la Mtanzania. Tuingie sasa katika magazeti ya udaku na gazeti hili lina habari mbalimbali kupitia ukurasa wake wa nyuma na mbele. Katika ukurasa wake mbele, moja ya habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele inasema kwamba vifo vya Ruge Kibonde funzo kubwa waliokuwa hawaamini, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Ijumaa. Katika ukurasa wake wa nyuma vile vile kuna habari mbalimbali kama zinavyoonekana hapo. Zote hizi utazipata kwa kupata nakala ya gazeti la hili la udaku la Ijumaa kwa siku ya leo Jumatatu. Tumalizie na magazeti ya michezo, nikianza na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Gazeti hili likiwa na habari mbalimbali za michezo zinazosema Yanga wale wabeba tatu swafi, Simba watasubiri sana. Vile vile yes hao AC Vita hawachomoki au Sems nyota wala kiapo. Samatta dau lake linanunua Simba na chenchi juu. Arsenal yajipigia Man United 2-0. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti habari za michezo za kimataifa zinasema wamekaa Arsenal yaipiga hizo mbili Man United, Liverpool ya komaa. Coutinho ataka uhamisho kwenda Old Trafford. Zote hizi ni habari mbalimbali za michezo za kimataifa ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa mbele na wa nyuma kwa siku ya leo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Bingwa limeandika Yanga say yeah, waichapa KMC 2-1 na kuzidi kujichimbia kileleni ligi kuu bara. Shishimbi apiga bao la ajabu, ajibu miasisti kama kawa. Vile vile Aussems asema AC Vita watakoma, asema hasira zao za umafia waliofanyiwa Algeria kuzimalizia kwa Wakongomani hao Jumamosi. Vile vile Cheche atema Cheche Azam, Arsenal ajitosa, Liverpool yaiua Burnley 4-2. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa vile vile habari za michezo za kimataifa zinasema kwamba wanaume Firmino Mane waongoza mauaji Anfield, lakini Guardiola afunguka tetesi za kwenda Juventus. Coutinho apata mtetezi Baka, United ya mwinda David Cabria, lakini Isco aikasirisha Real Madrid. Habari zote hizi mbalimbali za michezo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa mbele na wa nyuma utazipata na kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Bingwa. Basi magazeti ya michezo Bingwa pamoja na Mwanaspoti yanatukamilishia katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com. Endelea kukaa karibu na sisi basi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Naitwa Alice Topa.